Huku mitihani ya kitaifa ikifanyika kuanzia mwezi ujao, baadhi ya shule nchini zimekumbwa na uharibifu mkubwa wa mali baada ya wanafunzi kuteketeza miundombinu shuleni wanapoandaa mgomo. Ndiposa mbunge wa Mwingi West Charles Nguna akizungumza na wazazi na wanafunzi katika shule ya upili ya Kakululo katika hafla ya kufungua bweni jipya, aliwahimiza wanafunzi kutoharibu mali ya shule na badala yake kutafuta njia za amani za kusuluhisha migogoro shuleni.
Nataka kusema tunasikitika sana ile maneno inaendelea shule yetu, mashule zetu kadha wa kadha. Wanafunzi wanachoma mabweni, wanafunzi wanachoma madarasa. Tafadhalini, nataka kusihi wanafunzi wetu kokote Kenya nzima, fuateni sheria.
Aliwataka wanafunzi kuzingatia wazazi wao na kuwaepusha na maumivu ya kuchangia pesa zaidi shuleni, haswa wakati huu mgumu uliosababishwa na janga la korona.
Save our parents from agony of contributing more school fees. Hawa wazazi wetu, they really struggle paying your school fees. Tafadhalini, hata kama mnataka kutoroka shule, torokeni nyinyi, nendeni mwende likizo mkapumzike na murudi kwa usalama, lakini si kuchoma shule alafu mwachie hawa walimu wetu na wazazi kazi ngumu.
Mbunge huyo aidha aliwahimiza wazazi pia kusaidia katika nidhamu ya wanafunzi hao wanapokuwa nyumbani, ndiposa waweze kuwarahisishia walimu kazi.
Shirikiana vizuri. Don't do strikes. Even if you are striking, even if you have got external forces or other influence, kindly walk peacefully. Murudi kwa nyumbani na murudi kwa amani bila kuchoma mashule zetu.
Hisia zake zinakuja baada ya miundombinu ya shule kadhaa nchini kudaiwa kuchoma moto na wanafunzi ambao wengine wamekamatwa. Dennis Mwendwa, Undugu TV.